Si ndio hivyo mnavyosema?
Sikiliza, ujue kama ni wanasema hivi kukopa pia ni raha, kwa sababu hivi usikope kwenye taasisi. Taasisi zile ndugu yangu zikija zikipiga nyumba yako mnada, ili mradi makabrasha ulishaandikisha mwenyewe, mashahidi walikuwepo, hakuna itayokusaidia sheria wala nini, maana wewe mwenyewe ulienda ukiwa na akili zako timamu, so ukuwa chizi.
Kwa hiyo hata nikifa basi hawatajali.
Eh? Wewe ufe ufe ufe. Haya, na sisi hizi hela za watu ambazo tulizitoa kwenye kampuni ya watu tukakupa Eugene kwa sababu ya mtaji wako, huku nani alipe? Mimi mwenyewe na matatizo yangu nilioajiriwa kwenye
Hela si
Kama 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 kweli Eugene unahitaji masuala ya sheria, itabidi tumtafute mwanasheria kuhusiana
taasisi.
hela eh, hela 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 zinatafutwa.
na ishu ya madeni, kwamba hawa watu ambao huwa wanadaiwa wana madeni, je, msaada wa sheria ukoje?
Mm.
Mnajua kuwasumbua na sheria.
Waliamua kuchukua moja ya laini na kuiweka kwenye hiyo simu, wakapiga kwenye jina moja katika hiyo simu. Bahati nzuri alipokea ndugu yake, wakamjulisha kwamba kuna huyu mwenye simu amekutwa hapa amejinyonga, naye akasema kwamba huyu ni ndugu yao, na wakadai kwamba huyu ni fundi seremala na anatokea maeneo ya Tandika, Temeke, Dar es Salaam. Na wakasema kwamba huyu bwana ana madeni, alikuwa na madeni mengi sana, na wao kama ndugu walikuwa wamekaa kwa ajili ya kuchangisha ili waweze kumsaidia hayo madeni. Na kwa hiyo akawa wanashangaa kwa nini amechukua hiyo hatua hiyo ya kujinyonga. Lakini askari polisi walipoendelea zaidi na upekuzi kwenye hiyo simu, sasa simu yenyewe wakakuta kuna message kwamba naona umekimbia deni langu, lakini utanilipa tu. Toka huko alikotoka alikuwa amedhamiria kwenda kujinyonga, lakini baada ya kufika mle na kugundua kuna shuka, akaona kamba zitamchelewesha au zitakuwa labda na maumivu makali zaidi, kwa hiyo akaamua kutumia shuka.
BT Busy Traffic.